Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vema na majukumu yako ya kila siku. Watu wengi wamekuwa wakitamani maisha yao yabadilike. Watu wamechoka kuishi maisha ya mateso. Watu wamechoka kuishi maisha ya utumwa, maisha ya kutokuwa na pesa. Sasa leo hii nitakwenda kuelekeza vitu vinne ambavyo endapo utavifuatia kwa makini na ukavifanyia kazi kwa makini, lazima utaufikia uhuru wa kifedha. Jambo la kwanza, hakikisha kila siku unaingiza kipato. Usikubali siku ipite hujaingiza kipato chochote kile, hata kama ni shilingi 200, hakikisha unaingiza. Usikubali siku nzima iishe kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 6 usiku hujaingiza hata shilingi 200. Endapo ukiingiza kila siku hata shilingi 200, ndani ya mwaka, ndani ya miaka 5, utaweza kuwa umepiga hatua fulani. Lakini ukikaa tu bila kuingiza kipato, hiyo itakuwa ni hatari kwenye maisha yako, na maisha yako yanaweza kuwa magumu zaidi ya unavyotegemea. Hata kama unaingiza, aidha unategemea mshahara wa mwisho wa mwezi, hakikisha kila siku unaingiza kipato. 2, wafahamu vizuri wateja wako. Wafahamu wahitaji wa huduma unayoitoa. Ukiwafahamu vizuri, hiyo itaweza kukusaidia kuboresha huduma yako. Kwani ukishawafahamu utafahamu wanahitaji nini, uwafanyie nini waweze kufurahi. Jitahidi wafahamu wale unaohudumia au wateja wako. Usipowafahamu wateja wako au usipowafahamu vizuri wale unaowapatia huduma, unaweza kujikuta labda mtu hatumii kitimoto, unaweza kujikuta umeshamlisha kitimoto. So hakikisha unawafahamu vizuri wateja wako. Hiyo itakusaidia kuisogeza mbele au kuikuza huduma unayotoa au biashara yako iweze kukua zaidi. 3, kuwa mbobezi kwa hicho kitu unachofanya. Huenda ni biashara, huenda unatoa huduma, huenda ni mwalimu, huenda ni mfanyakazi yoyote ule. Hakikisha unajiboresha. Tafuta elimu ya hicho kitu unachokifanya. Jiboreshe, uwe mbobezi kwa hicho kitu unachokifanya. Ukiwa mbobezi, ukiwa bora zaidi ya wapinzani wako au zaidi ya watu wanaofanya kitu kama hicho unachofanya, ni lazima utaweza kusonga mbele zaidi. Na ukishasonga mbele zaidi, ukishakuwa mbobezi katika hicho kitu unachokifanya, ni lazima utapata mafanikio. Kitu cha nne na cha mwisho, fanya kitu kimoja mpaka uhakikishe kimekupatia faida. Yaani ukikianzisha kitu kabla hakijakamilika, usikubali kukiacha kwa tamaa ya kitu kingine. Kile ulichokianzisha komaa nacho mpaka uhakikishe kimekuzalia matunda. Kama ni mwajiriwa, fanya kazi kwa bidii mpaka uhakikishe umepata kitu kutokana na hiyo kazi. Kama umejiajiri, hakikisha unakomaa na hicho kitu unachokifanya mpaka kimekuzalia matunda. Usipande mti tu kabla ya kuzaa matunda ukaukata, utakuwa hujafanya kitu chochote kile. Panda mbegu ikue, uhakikishe umekula matunda yake. Hapo ndipo utakuwa umefanya kitu cha maana na utaweza kufikia uhuru wa kifedha. Ukipanda mbegu tu ukakata kabla hujala matunda yake, utakuwa hujafaidi kitu chochote kile. Kama unataka kufikia uhuru wa kifedha, lazima upambane. Mpendwa mtazamaji, kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kupata vitu vingi ambavyo vitaweza kufungua akili yako. Asante.